Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote ni washukuru wajumbe wote waliohudhuria katika hafla hii na karibuni sana. Elimu ya watu wazima ni elimu muhimu sana kwa sababu bado jamii yetu ina watu ambao hawakuweza kupata fursa ya kupata elimu kupitia njia ya mfumo rasmi. Lakini elimu ya watu wazima vile vile inatusaidia kuweza kuwasaidia hata wale ambao wanakatiza masomo kupitia mfumo rasmi ambao wanaostahili. Niseme machache tu kuwa nitumie fursa hii ndogo kuhamasisha wazazi kuwarudisha wanafunzi shuleni, kwani fursa hiyo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo wazazi na wanajamii wote popote mnapotusikiliza, kama uko nyumbani au kwenye viwanja hivi, basi uchukue ujumbe huu ufanyie kazi ili wote wapate elimu. Elimu haina mwisho. Lakini jingine ni swala la kwa sasa nchini kwetu tunafanya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 27 ya mwezi Novemba mwaka 2024 nchi nzima. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sasa tupo kipindi mbalimbali cha maandalizi, lakini sisi wananchi tunatarajiwa kwamba itakapofika tarehe 11 ya mwezi wa 10 tufike kwenye vituo ambavyo vitakuwa kwenye vitongoji vyetu tunavyoishi, tuhakikishe tunajiandikisha ili kupata fursa ya kushiriki uchaguzi pale utakapokuwa imefika tarehe 27 ya mwezi wa 11.
Tunapotazama dhana nzima ya ujumuishi katika elimu bila ukomo, kwa ujuzi, lakini kwa ustahimilivu, lakini na kwa amani na kwa maendeleo. Tazama mambo manne. Moja ni ujuzi. Elimu hii inatusaidia kuona kila mtoto anakuwa na ujuzi ambao utamsaidia kushika jambo lolote katika maisha yake na hatimaye akalifanikisha, akawa ametengeneza fursa ya kuweka uchumi wake mbele. Lakini eneo jingine ni ustahimilivu. Elimu inawajengea uwezo, inawafanya wawe na ujasiri, inawafanya wasiwe na uoga watoto wetu hawa, na hatimaye kujenga ile kujiamini, ama wanasema kuwa na confidence ya kuchakata ama kujadili ama kuzungumza ama kushauri ama kutoa hoja katika maeneo mbalimbali, lakini kuwa na kujiamini katika kuendea mambo mema. Lakini inaweza kuwasaidia pia elimu kuingia kwenye mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia, dhidi ya ukatili, lakini dhidi ya mambo yote maovu ambayo yasingefaa kufanywa. Lakini kwa kuwa na elimu inamtengeneza mtoto, inamtengeneza binadamu, inaitengeneza taifa kuwa na watu wenye uwezo wa kujiajiri, lakini wenye kuwa na sifa na uwezo wa kuajiriwa katika taasisi, makampuni, lakini pia hata katika nafasi mbalimbali za serikali.
Kwanza kwa kutenga muda wako kuweza kujumuika na sisi katika hafla hii na kuweza kushiriki mpaka hatua hii. Tunajua una majukumu mengi sana, lakini pamoja na majukumu hayo umejitahidi kadri ulivyoweza, umehakikisha umeshiriki kama ambavyo uliahidi. Asante sana.